Namna ya kuongezea thamani wafugaji wa nyuki katika uzalishaji wa zao la asali na pamoja na mazao mengineyo yanayotokana na nyuki. Soko hili tumelifanya kuanzia tarehe mpaka mwezi wa 7, na tunatoa rai kwa wanunuzi wote wa mazao ya nyuki kufika Kaliua na hasa eneo la Ukumbi Siganga, lakini eneo la Lumbe ambako tulikuwa tumefanya ufunguzi wa soko hilo kwa ajili ya kujipatia bidhaa hizi. Tunatarajia katika msimu huu wa asali tutavuna takribani tani 100 za asali. Kwa hiyo tuwaombe wadau mbalimbali ambao wanafanya biashara lakini pia wawekezaji wafike kwa ajili ya kujionea wao wenyewe. Lakini pia katika siku ya leo tulikuwa tunatoa mfano wa hundi, na ile hundi ilikuwa ni ya mikopo kwa ajili ya vijana wajasiriamali ambao tunawapa zile 10% ya makusanyo ya mapato ya ndani ya halmashauri. Na kiasi ambacho tumekitoa mpaka sasa hivi kinafikia takribani shilingi milioni 400. Awamu ya kwanza katika robo ya pili ya mwaka huu wa fedha tulitoa milioni 240 hivi, lakini sasa hivi tena tumetoa milioni 400 kama na 40. Kwa hiyo ni almost kama milioni 600 ambazo tumezitoa. Na fedha hizi zinatokana na ile makusanyo yetu ya ndani, lakini pia ni marejesho ambao wamekuwa wakirejesha wale wanakundi wengine ambao tumewapatia mikopo hii. So far katika urejeshaji toka tumeanza utoaji wa mikopo tumerejesha mikopo ya takriban milioni 800, na katika mwaka huu tu wa fedha tumefanikiwa kurejesha milioni 280 na 248 kwa maana ya marejesho. Na fedha hizi huwa zinatumika kama revolving fund ambayo baada ya kurejesha wakopaji wengineo, basi wakopaji wengine nao pia wanapata mikopo hiyo. Tutoe rai kwa hivi vikundi vya kina mama, kwa maana ya wanawake, vijana na watu ulemavu, kwanza wazingatie masharti ya hii mikopo. Mikopo hiyo tunaitoa kwa ajili ya kuwanufaisha wao kwa ajili ya shughuli za kiuchumi. Lakini pia wazingatie kwamba wanatakiwa kufanya marejesho baada ya muda kutimia. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya marejesho kwa wakati, lakini ni muhimu wakafanya marejesho ambayo yametimia ili kuwezesha vijana wengine sasa ambao wanahitaji mikopo hii, wanawake na watu wenye ulemavu waweze kukopa. Sisi tunajitahidi kama halmashauri kuhakikisha kwamba ile 10% tunaitoa kikamilifu. Lakini sasa ni jukumu lao wao kuhakikisha kwamba ile 10% ya ile 10% ambayo wanaipata basi inawaletea mabadiliko katika maisha yao. Na nishukuru sana wadau ambao tumeshirikiana nao leo katika shughuli ile ya soko la asali. Tulikuwa na watu wa NMB, lakini pia tulikuwa tuna watu wa BIVAC, tulikuwa tuna watu wa TAWA, watu wa TFS na wadau mbalimbali ambao wamekuwa ni wadau wetu, chuo cha nyuki Tabora, lakini pia chuo ameni shirika la SIDO Tabora. Hawa ni watu ambao tulikuwa tunafanya nao kazi kwa karibu na wamekuwa wakitusaidia sana. Matarajio yetu sisi kama halmashauri na hasa kwenye sekta hii, tasnia hii ya nyuki, moja ni kuongeza thamani ya zao hili. Sasa hivi wakulima wanauza kiholela, kwamba hawana maeneo maalum ambao wanauzia, na hata wale wauzaji ambao wanafika wanakuja kununua kwa bei ambazo ni za chini. Kwa hiyo tunataka kwanza tuwafahamishe watu kwamba zao hili linapatikana, lakini pia kuwepo na uwazi wa ufanyaji wa biashara katika sekta hii. Tunatarajia kwamba katika msimu ujao wa soko la asali tutatangaza mapema zaidi, lakini kuhakikisha kwamba tunapata wadau wengi zaidi na hata bei, kwa sababu sasa hivi dumu la asali ambalo limechakatwa unaweza kukuta ni bei shilingi 70,000, shilingi 65,000, 80, ambapo bei ni ndogo sana. Lakini ukipata wadau mbalimbali maana inaweza kufika mpaka laki na 20 mpaka laki na 30, inategemea na msimu, lakini pia inategemea na ubora wa asali yenyewe. Sisi kama halmashauri, kusudio la kufanya mambo yote haya ni kuwajengea uwezo watu kiuchumi, kwa sababu halmashauri inakusanya mapato yake kutokana na shughuli za kiuchumi za wananchi, wafanyabiashara, wakulima, wafugaji. Huko sisi ndio ambako tutakusanya mapato. Kwa hiyo eneo hili pia la nyuki tunaamini kwamba kwa kuongeza uzalishaji sisi kama halmashauri tutakuwa tunapata mapato, maana kwamba tutakuwa tunachukua ushuru wa asali ambao kwa sasa tunakusanya lakini katika kiwango kidogo. Kwa hiyo itatusaidia moja kuongeza uzalishaji, lakini pili kuwa na takwimu sahihi za uzalishaji wa zao hili, na pia sisi tuweze kukusanya kiwango ambacho kinatakiwa. Kwa mwaka ujao tunafikiria kwamba kama tutafanikiwa basi tuweke hata kiwanda kidogo kwa ajili ya kuchakata mazao haya ya asali. Huo ni mpango wetu kama halmashauri, ili wananchi wetu sasa wasipate tabu tena kuanza kuongea kuuza bidhaa ambayo iko haijapewa thamani. Badala yake wauze bidhaa ambayo ina thamani na hata kuwa na lebo yao, ili wapate manufaa ya uwekezaji ambao wameufanya katika maeneo yetu.